Kwa majina anaitwa Dora Michael. Mimi ni mkurugenzi wa Jumuiya Jumuishi Tanzania, lakini pia ni mwanachama wa MOADITA. Leo hii kwenye maonyesho ya Sabasaba ni siku ambayo imeangukia birthday ya mkurugenzi wetu Nuru Awadhi Abdallah, ambaye amekuwa chachu ya wanawake wengi wenye ulemavu kuweza kufanya maendeleo na kujiinua kiuchumi. Tumefurahi sana kushiriki naye, tunamwombea umri mrefu, tunamwombea afya njema na fursa zaidi, tunamwombea kila laheri katika maisha yake ambayo yamebakia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini na sisi pia kama wanawake tunahamasishana kuweza kuwajibika ipasavyo kwenye masuala yanayohusu wanawake wenye ulemavu, lakini pia kwenye siasa na uongozi. Na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tumeona namna ambavyo wanawake wameshiriki kwenye kutia nia kwenye nafasi mbalimbali, na tutakuja kuleta takwimu ni wangapi waliotia nia, ni wangapi waliopata na ni wangapi waliokosa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu Mama Samia, lakini Mwenyezi Mungu ambariki mkurugenzi wetu Bi Nuru Awadh Abdallah. Asanteni. Na katibu na mwenyekiti wetu wa bodi Bi Doris, tunampenda sana naye tunamwombea heri, azidi kutupambania wanawake wenzake ambao wanatuongoza, na tumeona namna ambavyo ameratibu vizuri sana tukio hili la siku ya Sabasaba, ambapo sisi tumekaa hapa kwa takribani siku 7, ambapo kila kitu kimekuwa organized na dada yetu Doris. Asanteni sana.
Jina langu Doris Julius Kulanga, ni mwenyekiti wa Movement of Women with Disabilities in Tanzania. Tukio la leo kwa ujumla ni siku ya Sabasaba. Yaani binafsi nimefurahi sana. Kwanza kabisa ni siku ya lugha ya Kiswahili. Kama mjui sasa, ni siku ya lugha ya Kiswahili, ni siku maalum ambayo imetengwa kwa kusherehekea, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametutunza, na tukimshukuru sana mama yetu kipenzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujali watu wenye ulemavu. Lakini mimi natamani nitumie fursa hii pia kumwambia kwamba siku ya Sabasaba wanawake wenye ulemavu wameshiriki kuonesha shughuli zao ambazo wanafanya za kutengeneza kazi za mikono, lakini hawa wanawake hawa hawana sehemu au soko maalum kwa ajili ya kwenda kuuza hizi bidhaa zao. Ina maana wanatarajia tu kwamba sisi tuwatafutie fursa alafu waje, kama ni maonesho ya Sabasaba au ni vipi hivyo. Lakini tunamwombea Mungu kwamba aone namna gani ambavyo anaweza akatenga soko rasmi kwa ajili ya kuwapeleka sasa hawa wanawake vitu kwenye soko, kuliko saizi maonesho yakiisha wanayafunga kwenye boksi, wanaenda kuhifadhi, wanasubiri fursa. Lakini wakiwa na sehemu maalum kama soko lao, nafikiri watakuwa na shughuli nzuri ambayo watakuwa na uhakika pia wa maisha yao. Lakini pia siku hii ya leo ni tarehe 7 mwezi wa 7 2025, ni siku, yani ni birthday ya baby girl mkurugenzi wetu Nuru Awadh Abdalla. Ni siku nzuri, tunamwombea kila laheri, Mungu amtunze, ampe maisha marefu. Tukirejea maandiko ya Mungu yanasema aje kuwaona au aone wana wa wanawake, yani vitukuu na vining'ina na vilembwekeza vyote. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kushukuru, lakini pia kuwashukuru wanawake wote wenye ulemavu kwa sababu hawakukaa nyumbani wakasema wao wana disability, lakini wakasema waje na wenyewe wajumuike pamoja kwenye hii siku maalum ya Sabasaba. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru wafadhili wetu AD International, UN Women Tanzania kwa kutusapoti sisi movement kushiriki mahali hapa kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe ya leo tarehe 7. Basi tunasema amina sana, asante.
Mkurugenzi.
Basi hata kidogo kuhusiana na tukio la leo, umejisikiaje watu wenye ulemavu wameonyesha upendo kwa hiki ambacho umeweza kufanya? Basi zungumza hata kidogo.
Jamani, kwa kweli mimi nimewiwa, sina cha kusema. Hii furaha nilionayo siwezi kuielezea. Sikutegemea kama wanawake wenzangu wanaweza kunifanyia kitu kama hichi. Mimi kwa kweli nawaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwapa moyo wa upendo, Awape umri mrefu, awatimizie ndoto zao wao na familia zao na vizazi vyao. Kiukweli sina cha kuwalipa wanawake wenye ulemavu, nina deni kubwa kwenu. Kiukweli sina cha kuwalipa, nina deni kubwa sana kwao. Sikutegemea. Najua birthday yangu inakuwepo kila mwezi wa 7, lakini sikutegemea wanawake wenzangu kama watanifanyia surprise ya namna hii. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza, atuongezee mapenzi.
Neno la mwisho basi, kuna wengine hawajafanikiwa kufika leo, lakini wakiona hivi kilichofanywa leo wanasikia raha na wangetamani na wao wangekuwepo. Neno moja basi hata kwao basi.
Kama kuna mtu hajafanikiwa kufika kwenye maonesho ya Sabasaba, ni mipango ya Mungu. Wajitahidi na biashara zao kokote walipo. Wanaposikia fursa kama hizi wajitahidi kututafuta kama MOADITA tuwakonekti, lakini pia waje kwenye maonesho ya Sabasaba, wataoneshwa mabanda ya watu wenye ulemavu, tutapata taarifa kutokea huku. Asante sana.
Neno la mwisho kwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, leo hajafanikiwa kufika, lakini
Mimi ninasema nampongeza kwanza Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kwa kuongoza hii wizara kiustadi kikamilifu. Ni Mheshimiwa Waziri ambaye mimi huwaga namuita ni mtu ambaye anamchaka mchaka, mambo yetu anayapeleka shwari, tunaenda sawa watu wenye ulemavu. Kazi kwetu tu sisi watu wenye ulemavu tujue vizuri jinsi ya kumtumia Mheshimiwa Waziri. Lakini pia vile vile nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutoa mikopo ya 2% kwa watu wenye ulemavu. Bila hiyo 2% leo hii wanawake wafanyabiashara wangepata wapi hizo 5,000 5,000 za kunichangia mimi kununua keki? Kiukweli namshukuru Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu amuongezee umri mrefu, ampe afya njema, amlinde kwa kila hasadi.